Yo, it's me Bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni, yani tunaongelea Instagram, TikTok, kote huko unaweza ukazipata hapa hapa ndani ya Trending Biz ambayo inaruka direct ndani ya TNC TZ. Sasa bwana, usiku wa jana kuamkia leo kulikuwa kuna show ya Mwamba ya moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri ndani ya nchi yetu, lakini sio nchi yetu, kwa Afrika ujumla. Yani hapa namwongelea Diamond Platnumz. Aliweza kupiga show pale mjini London na show yake aliweza kuondoka na baadhi ya wasanii kutoka hapa Tanzania akiwemo Jay Melody, akiwemo Romy Jones, akiwemo Juma Jux, akiwemo Ommy Dimpoz. Aliondoka na wasanii mbalimbali akienda kule kwenda kufanya show yake ambayo alienda kuipiga pale mjini London. Kumekuwa kuna comment nyingi nzuri. Kwa sababu gani? Most of the show ambazo anazipiga Diamond huwa anaenda anazipiga kivyake vyake, yani alikuwa habebi mtu maybe msanii yoyote kutoka nchini Tanzania akaondoka naye akaenda naye kwenda kupiga naye show. Ikumbuke kwamba wa Nigeria wana mtindo fulani hivi ambao ni amazing, ambao ukiona Wizkid amepanda juu ya stage basi ujue Davido naye anakuja kupanda hapo hapo. Lakini ukiachana Davido basi utamuona na Burna Boy hapo hapo anapanda na yeye, unakuta walikuwa wanabebana. That's why tukiongea sasa hivi Nigeria ni moja kati ya nchi kutoka Afrika ambayo ina wasanii wengi sana, na kwenye show wanakuwa wanajazana kweli kweli, ili mradi kubebana kufika viral. That's why hata kwa upande wa Tanzania light kama tungekuwa tunafanya mtindo huo na tungekuwa tunauendeleza kama alivyouanzisha hapo Diamond Platnumz kumchukua Jux, Ommy Dimpoz, Melody nane akawachukua akaenda nao London kwa ajili ya show. It's amazing fulani hivi, ni cool sana lakini licha ya hivyo, ukiachana na show kuwa lit, show kuwa nzuri, kumekuwa kuna negative comment, hiyo inajulikana always. Huwezi ukapata positive comment tu, wengine wakisema kwamba show sio yake, show ya wa Nigeria, kitu kama hivi. Kumekuwa kuna maneno mengi sana yakiongelewa mitandaoni, lakini ameweza kugewa congratulation pia Diamond Platnumz kwa kuweza kuwabeba wasanii kutoka nyumbani na kwenda nao kufanya nao show ndani ya London. Lakini pia kitu ambacho watu wengi walifurahishwa nacho ni issue ambacho kilichosababisha mpaka Diamond Platnumz kuambiwa kwamba show sio yake, show ya Nigeria, cause aliweza kufanya kwenye show yake, yani alifanya surprise. Kulikuwa kuna baadhi ya wasanii ambao walipanda juu ya stage akiwemo Patoranking. Tunajulikana Patoranking ana bondi nzuri sana na Diamond Platnumz, lakini ukiachana na Patoranking, Tiwa Savage, ukiachana na Tiwa Savage, Mr P alimuita kuelekea kwenye show hiyo. So unaweza ukaona wa Nigeria wengi walikuwa wako ready kumsupport Diamond Platnumz katika show yake. So kwa upande fulani hivi Diamond Platnumz ameweza kufanya jambo amazing pale London, ameweza kupiga show ambayo ni lit, show ni nzuri, show kali. Mtoto tarehe 12 kapiga show yake ya namba 3, mtu mzima akapiga show yake ndani ya mjini London. Lakini sasa mmoja kati ya wasanii nchini Tanzania, Madi Ali katika komenti yake ndefu au caption yake ndefu alimalizia kwa kusema, "Nimependa hii movement yako, next mchukue Dogo Pateni pamoja na Dulla Makabila ili wazungu wakatambue rasmi mziki wa Singeli." Kutokana na Diamond Platnumz kufanya hivyo, kuweza kuwabeba kina Jux, kina nani, wasanii kutoka nchini Tanzania na kuweza kuwapandisha katika stage ambayo anaenda kufanya yeye show ndani ya mjini London. So Madia akaamua kumcongratulate mwamba Diamond Platnumz, lakini licha ya kumcongratulate akaamua kumwambia kwamba next time around wanatakiwa waujue mziki wetu wa Singeli, mziki wa Tanzania, just like kama piano inavyojulikana na mziki wa Singeli upate kujulikana. Na ili ya kufanya hivyo akawa mention baadhi ya wanamuziki wa Singeli ambaye ni Dogo Pateni pamoja na Dulla Makabila. So wapo wengi wanamuziki wa Singeli, so next time around kama ataamua kuweza kufanya hivyo itakuwa iko perfect sana. Unaweza ukatudondoshea 1 mpaka 10 hapo comment yako kutuambie show ilikuwaje kwa upande wako. Kwa upande wangu mimi naipa show 10 ya 10 kwa sababu ni moja kati ya show kubwa ambazo alizowahi kuzifanya Diamond Platnumz. Ulikuwa nami Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.